Tuende moja kwa moja kwenye ukurasa wa Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye anatueleza kuhusiana na ushauri wa wazi kisheria kuhusu ficho la mashahidi kwenye kesi ya uhaini. Wakili Mwabukusi ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS anasema kwamba kuficha mashahidi ni utaratibu wa nadra unaoruhusiwa tu pale ambapo mazingira ya kesi yanaonyesha wazi uwepo wa tishio la moja kwa moja kwa usalama wa shahidi au chanzo cha taarifa, yani source, na hata hivyo chanzo hicho kinapaswa kuwa binafsi, kisicho rasmi na kisichopatikana kwa urahisi kupitia nyaraka za serikali. Anasema katika kesi ya uhaini yenye mazingira ya kesi ya TL inayomkabili mtoa kauli ya hadharani ni jambo lisilo la kawaida kwa upande wa jamhuri ambaye ndiye mleta mashtaka kutumia mlango wa siri kuficha mashahidi katika kesi yenye maslahi ya umma na inayohitaji uwazi wa hali ya juu. Wakili Mwabukusi anasema kwamba wakati mahakama inapaswa kuheshimiwa, wananchi na wadau wa haki hawazuiliwi kutoa maoni au kukosoa maamuzi pale yanapodhihirika kuwa hayaendelezi haki wala hayalengi kulinda maslahi ya umma. Anaandika kwa kusema ushauri wa haraka. 1. Mawakili wa TL wakate rufaa mara moja kupinga uamuzi wa kuficha mashahidi katika kesi ya jinai inayohusisha tuhuma nzito kama uhaini, kwani hilo linadhoofisha haki ya mashahidi ya washtakiwa kupata taarifa za mashahidi wanaowakabili. Namba 2 anasema wakati rufaa ikiendelea, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho ni muathirika wa moja kwa moja kifungue shauri mahakamani chini ya hati ya dharura kuomba mchakato mzima wa uchaguzi usimame hadi pale haki za msingi za viongozi na wanachama wake, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanya siasa, zitakapopata uamuzi wa mwisho wa mahakama, kwani ni makosa kutoa zuio kwa chama kimoja huku vingine vikiendelea na maandalizi. Anasema hili si suala la mtu mmoja, ni suala la haki, uwazi na mustakabali wa taifa, huku akisema kwamba kama Tundu Lissu na kama Yesu na Lazaro. Anasema Yohana 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 kwenye Biblia. Mstari wa 9 unasema, watu wengi katika Wayahudi walifahamu ya kuwa Yesu yuko huko, wakaja si kwa ajili ya Yesu tu, bali wapate kumuona na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Mstari wa 10 anasema, basi wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumua na Lazaro naye. 11 asema, kwa sababu kwa ajili yake wengi wa Wayahudi walikuwa wakiondoka na kumwamini Yesu. Sema baada ya Yesu kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu, Yohana 11, tukio hilo lilipelekea Wayahudi wengi kumwamini Yesu. Hii iliwaudhi sana viongozi wa kidini, hasa wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliokuwa wakiona kuwa nguvu na ushawishi wa Yesu unaongezeka. Kwa hiyo waliona ni bora kumuua Lazaro pia, kwa kuwa ushuhuda wake ulikuwa ukivuta watu wengi kwa haki. Watu wengi. Haki kwanza, uwazi na uwajibikaji, mahakama kwa ajili ya wananchi. BK Mwabukusi, Tanganyika ya Watanzania. Hapa ameweka picha ya Tundu Lissu na maandishi ambayo yanasomeka kwamba mashahidi kesi ya Lissu kutoa ushahidi kwa siri.